Yes, ebana, tunafahamu tangu kikosi cha klabu ya soka ya Simba kitue kule visiwani Zanzibar, kumekuwa na taarifa na tetesi nyingi ambazo zinahusisha mambo ya usajili, na hasa kuna baadhi ya nyota ambao ilitajwa kwamba watakuja kufanya majaribio katika klabu ya soka ya Simba kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, na mwalimu Pablo Franco Martin ataweza kupata fursa ya kuwatizama nyota hao, na baadaye itaonekana kama mwalimu akionyesha kupenda vipaji vyao na kuona kwamba wanaweza kuingia kwenye mipango yake, wanaweza kupewa mikataba ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika michuano inayokuja. Sasa kuelekea katika mchezo baina ya Simba Sports Club dhidi ya Selem View ambao tunajua wanakwenda kucheza ikiwa ni leo siku ya tarehe 5 mwezi Januari majira saa 10 jioni katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally ameweza kutoa taarifa ya kuelekea katika mchezo huo, nyota gani ambao watakosekana, lakini pia baadhi ya nyota ambao wanafanya majaribio na vitu vingine kama hivyo. Tumsikize kwanza Ahmed akielezea update ya kikosi jinsi ambavyo kilivyo, nyota waliopo kikosini na wepi ambao wana nafasi ya kucheza leo dhidi ya Selem View majira saa 10:15 katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar. Ahmed.
Hali ya wachezaji wote wako timamu kwelikweli, isipokuwa tu Tadeo Lwanga ambaye bado anasumbuliwa na majeraha pamoja na Erasto Nyoni, lakini waliosalia wote wako vizuri. Na kocha Pablo Franco Martin alipata nafasi ya kuzungumza na wanahabari na amesema ya yeye lengo lake kubwa ni kushinda kila mchezo. Tuanze na Selem View, aje Mlandege, waje wengine ambao tutakutana nao huko mbele. Na tafsiri ya hii kauli ya kutaka kushinda kila mchezo kwenye mashindano ni kwamba anahitaji ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo hali ya kikosi mpaka muda huu tuko vizuri, tuko tayari, tuko timamu kwa ajili ya mchezo. Na Bernard Morrison pia naye tayari ameshawasili kikosini na leo amefanya mazoezi na wenzie. Kwa hiyo wanasimba tuko tayari kwa ajili ya kuanza kampeni yetu ya kuwania Kombe la Mapinduzi dhidi ya Selem View ya hapa Zanzibar.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba unawaambia nini wale ambao wanakusikiliza kwa hivi sasa kutoka huko visiwani Zanzibar na hata wale ambao wako bara, kwa sababu wanaweza wakachukua boti asubuhi na kuiwahi mechi hiyo?
Waje kwa wingi, waje kwa wingi katika uwanja wa Amani, waje kufurahia na sisi huku, kwa sababu sisi mechi hii ya kesho dhidi ya Selem View ni sehemu tu ya sherehe yetu ya Mapinduzi. Kwa hiyo hatuna mashaka hata kidogo, waje wafurahie na sisi, waje waone boli safi la vijana wao, na wao wanafahamu tumeufungua huu mwaka kwa soka safi kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kuendelea pale pale ambapo tuliishia kwa Azam FC. Ni soka la kasi, soka la burudani, kila mchezaji ana uchu, kila mchezaji yuko timamu kwa ajili ya mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, tukianza rasmi safari yetu dhidi ya Selem View. Kwa hiyo waje na jezi mpya maalum kwa ajili ya mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi.
Ahmed Ally huyo afisa habari wa Simba Sports Club akielezea hali ya kikosi kuelekea katika mchezo baina ya Selem View dhidi ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ukitizama kwa nini nimezungumza habari ya update ya kikosi, lakini pia Gerson Fraga Vieira anaingia wapi kwenye story hii. Ukitizama kulikuwa na taarifa kwamba Gerson Fraga Vieira atakuja kufanya mazoezi ama kutumika katika kikosi cha Simba ambacho kitacheza michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu Engineer Tadeo Lwanga alikuwa na injury, na kama ulivyomsikia hapo afisa habari wa Simba ni kwamba Tadeo Lwanga amerejea nchini na tulimuona katika kikosi akiweza kusafiri na kuelekea kule visiwani Zanzibar pamoja na timu, kitu ambacho kilitoa alarm pengine Tadeo amesha recover na yuko tayari kwa ajili ya kuingia katika kikosi cha kwanza kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hivyo tetesi pengine za Gerson Fraga Vieira zilikuwa kwenye bases hizo kwamba kuwa na majeraha kwa Tadeo kungempa nafasi Gerson Fraga kuweza kurejea, lakini haikuwa hivyo kwa sababu Gerson amerejea kikosini. Lakini kwa update alizozitoa Ahmed Ally ni kwamba Tadeo Lwanga bado ana injury na Erasto Nyoni bado ana injury. Kwa hiyo nafasi ya Gerson Fraga Vieira katika kikosi bado haijaelezwa kwamba pengine atakuja ama hatakuja, ila ukipitia mitandao yake ya kijamii Gerson Fraga Vieira bado ameendelea kuonesha ile mapenzi yake kwa Simba na ameposti video hii hapa.
Um, dois, três e já! Um, dois, três e já! Vai, filha! Yupi! Yupi! Yupi!
Yes, huyo ni Fraga Gerson Vieira, nyota wa zamani wa Simba Sports Club kutokea kule nchini Brazil. Ukiangalia posti zake nyingi, tangia aondoke Simba bado amekuwa ana memory nzuri, ana kumbukumbu nzuri za Simba na pengine bado angetamani pengine kuwa katika sehemu ya kikosi cha Simba kutokana na vile ambavyo alipata nafasi katika kikosi na kuonesha uwezo wake ulivyo bora, lakini nafasi yake katika kikosi ni limited kwa sababu tayari kunaye Engineer Tadeo Lwanga ambaye alikuja kuvivaa viatu vyake, na kama unakumbuka kulikuwa na tetesi kwamba Tadeo kutokana na injury ambayo alikuwa nayo, kuna baadhi ya watu walisema ana long term injury ambayo pengine ingemweka nje kwa miezi mitano au kadhaa, lakini baadaye ilikuja kukanushwa kwamba injury ya Tadeo sio ya muda mrefu na pengine huenda akarejea kikosini, kitu ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo Gerson na Tadeo walipishana, yani kuachwa kwa Gerson Fraga Vieira kulimpa nafasi Tadeo Lwanga. Kwa hiyo hichi ambacho kilikuwa kinazungumzwa kama Tadeo angeachwa afu Gerson akarudi, na maana wangekuwa wamepishana wao kwa wao katika nafasi ambayo wanaicheza na hata namba ambazo wangekuwa wanazivaa. Kama Tadeo angeondoka, Gerson Fraga pengine angechukua namba yake 4 ambayo alikuwa anaivaa kikosini wakati anaitumikia Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona loyalty ya mchezaji, mapenzi ya dhati ya mchezaji kwa club, lakini pia yeye wishes zake binafsi ni pengine kurejea Simba na kuendelea kuitumikia. Lakini sasa kwa mwalimu Pablo Franco Martin, uwezo wa Gerson Fraga, pengine nafasi katika kikosi inawezekana ikawa ni moja kati ya factors ambazo anaweza kaziangalia na pengine ikawa ni changamoto. Watu wengi kuhusiana na swala la kurejea kwa Shiboub imekuwa ni discussion, wengi wakiuliza kwa nini Shiboub aliondoka, Shiboub ana kipi cha ziada kuja kumuonesha mwalimu Pablo Franco Martin ili aweze kumrejesha kikosini. Lakini wengi wamekuwa hawana shaka na uwezo wa Gerson kwa sababu nafasi ambayo alikuwa anaicheza akikosekana Tadeo ama Mkude, inaonekana Simba ina struggle kwenye eneo lile. Kwa hiyo wengi wameona pengine Gerson ana nafasi nzuri kuliko jinsi ambavyo wameopt kumrejesha Sharaf Eldin Shiboub. Ni baadhi tu ya maoni ya watu kwenye vijiwe hivi vya mitandao ya kijamii wakijaribu kueleza vile ambavyo wanahisi. Nipe comment yako, kati ya Shiboub ama Gerson Fraga Vieira unahisi nani anafaa kurejeshwa kikosini Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.